Tukue partnership ya hii event mwaka 5 kuanzia hii mwaka, na kwa sababu Kajiado iko hapa, ilipatia hii race pia umuhimu zaidi kwa proximity to Nairobi na washika wadau wengine wa sports na masala ya ulemavu.
Naam. Naam. Naam.
Na hii mwaka tuko na activity nne muhimu sana.
Naam. Ni zipi hizi?
Moja kwanza naitwa Peace Caravan. Hii gari ya roadshow ikiflagofiwa kutoka Ngong na chairman ya NSIC. Hata tunafanya hii kwa hii race, partner yetu moja pia ni NCIC. Ikipita hiyo caravan ikipita from Ngong, Kiserian, Rongai, Ngong Road, Langata, Mombasa Road, Kitengela mpaka Kajiado.
Mombasa Road, huh?
Kwa hii caravan tuna brand na message ya race ambayo ni peace and justice kutoka perspective ya ulemavu.
Naam. Naam.
Na ndani ya hii caravan tuko na walemavu sita each kutoka kaunti tofauti, na hawa walemavu sita walipata ulemavu kupitiana ghasia ama conflict ya aina fulani, hata kama ni terror attack whatever.
Kaunti tofauti tofauti. Naam. Naam.
Yeah, sita. Kwa sababu tunataka kuongea juu ya amani na tunaelekea uchaguzi, na hawa watu sita wengi wao ni conflict ya either tribal clashes ama post election violence.
Uchaguzi tena.
Vile awali nilikuambia hakuna mtu anaongea juu ya hiyo, watu wanaongea tu juu ya kifo na IDPs.
Kweli. Naam.
So moja ni hii. Ya pili tutakuwa na National Peace Conference, na hii National Peace Conference ilikuwa activity ya hii race mwaka hiyo yote ya tutafanya kwa Masai Technical Training Institute hapa Kajiado, tukileta all stakeholders in peace, national government, county government, civil society, development partners, tunaleta tukiwa tutakuwa hiyo siku kwa hiyo peace conference tuko na outcome document tutasema ambayo itaitwa Kajiado Declaration, na vile kujumuisha jamii ya walemavu kwa process yote ya mambo ya amani.
Naam.
Alafu ya tatu iko fashion show ya beauty pageant, walemavu ambao warembo warembo watakuja kuonyesha pia watalanta hiyo usiku pia.
Ya tatu?
Alafu ya ine of course ni mother of all, ni the race sasa. Na hii race mpaka sasa hii karibu watu 100 wamesha register ku participate the races. Na hii race pia ni ya akina wamama na wanaume pia. And then tuko na fun fair race ya aina mbili pia. Fun fair race moja ni watu ambao hawana ulemavu kama wewe Hassan, kukaa kwa juu wheelchair kurace kama 50 meters hivi. Ni fun, lakini kwetu tunataka kupitia
Ni hamasisho pia ndio watu wajue huu bwana ambaye ako sawa, mimi napitia nini.
hamasisho ya ni message. Yeah. Yes. Alafu fun fair, exactly. Fun fair fun race ingine ni watu kukimbia sasa. Unachukua t-shirt yetu at least for 3 kilometers from the point of flag off mpaka unakimbia health run, tutaisema hiyo health run. So tuko na hii activity. So itakuwa tarehe 13, 14, 15 July.
Naam. Tarehe umesema ni ngapi?
13, hiyo 13 hiyo caravan, 13, 14 na 15 ya July.
13, 13, 14 Julai. Tutaongea kwa kina, manake ndio tumeanza, ndio mkoko umeanza kualika maua. Kwa hivyo wiki ijayo pia tutazungumza na nyinyi washikadau, tueleze je mambo yakoje kule Kajiado. Tutakuwa kule Kajiado, sio?
Aha, mtoko hapo eh. Yes.
Kwa hivyo asante sana. Na mbona mwelekezi wangu kwanza nichukue mawili matatu kabla ya kumaliza kipindi, au sio?
Asante, nimeshukuru. Aha. Sawa.
Kwa hivyo niruhusu nichukue mawili matatu. Mpenzi mtazamaji, ni makala haya ya Zilizala Viwanjani.
Asante.
Utamu sana manake huwa anasema kwamba mvaa kiatu daima dawama anajua panapobana. Hivyo basi ilikuwa ni furaha sana kuwa na mgeni leo, afisa mkuu mtendaji wa shirika hili la Nondo, Hassan Harun Maalim. Naam, kupitia tu arafa zenu kwa haraka haraka. Evans Ajigo Odhiambo, asante kwa shaipitia hiyo. Ndiro Fred anasema yeah, there is nothing wrong with Rooney joining his former club Everton kwa sababu Mourinho will not consider him in the first team. Emmanuel Disho anasema ndio, ni vyema apate dakika 90 kwa klabu yake ya utotoni na labda atawasaidia kutoa dimba la Europa msimu kesho. Ni baadhi tu ya rafa zenu, ni nyingi mpenzi mtazamaji. Kuna Silas Mutiti, asante. Ernest Warikoi, asante. Bobo Wino ni sawa kama hawamuhitaji msimu ujao. Ngetich Dennis ni sawa, Rooney ametumikia Manchester United vya kutosha. Kauli ni nyingi, lakini naambiwa na mwelekezi wangu Hasani, bwana, usipokatiza kipindi sasa hivi mimi kinaza sauti chako mimi nitakizima, manake muda Hunasi bwana. Nakushukuru sana kwa kunizima macho na masikio. Namshukuru pia mgeni wangu ambaye ni somo wangu Hassan Harun Maalim kwa kututoa taka kuhusiana na changamoto ambazo